Hujambo mtazamaji popote ulipo na karibu kwenye taarifa za mchana wa leo. Mie ni wenu Swaleh Mdoe. Kongamano la ugatuzi linaanza rasmi hii leo mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Rais William Ruto anatazamiwa kufungua kongamano hilo hapo kesho. Tunaungana na mwandishi wetu John Wanyama moja kwa moja ili aweze kutupasha maandalizi ya kongamano hilo. Wanyama.
Uliza kipenga, anasema kona ya nne sasa hapa.
Naam, Swale, maandalizi kabambe yanaendelea katika kaunti ya Uasin Gishu. Kila shughuli hapa inaendelea vile ilivyopangwa, na vile unaambiwa ni kwamba unapoona nyuma yangu leo hii magavana wameweza kufika hapa, wachezaji wako katika uga huu wa michezo wa Kipchoge Keino, uwanja ambao nakwambia kwamba umekuwa haujakuwa katika hali nzuri, lakini umeweza kupewa taswira mpya kabisa, taswira ambayo wengi wanasema kwamba imeng'aa kweli.
Kidogo goli kipa yule IGRTC alipiga hesabu mbaya, akaweza kuzuia mpira. Wanatafuta kona ya nne sasa, Nyandarua wanatafuta kona ya nne, piga pale vizuri pale, wanajaribu kurejesha pale, Nyandarua anakwenda pale tena, pale bado, ule mpira rejesha tena jezi nambari 14 upande wa kushoto wa uwanja, piga pale, elekeza katika lango la IGRTC, defender yuko pale, jezi nambari 8 rusha pale mpira, lakini anakosa mwenzake pale, mchezaji anasema anapata,
Uwanja huu ama kongamano hili tunaarifiwa kwamba litahudhuriwa na wajumbe takriban 10,000 hivi, kati ya 10,000 15,000. Lakini ninaye gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii. Your Excellency, asante sana kupata fursa ya kuzungumza nasi.
Yes.
Simama hapa hivi.
anaurudisha pale hadi kwa goalkeeper.
Kongamano hili ukiwakaribisha Wakenya, mmejiandaa vipi?
Nyandarua wanajipanga pale nyuma ya uwanja, jezi nambari 1
Mnatarajia nini? Pengine na mmeweza kujivunia nini katika ugatuzi?
Kongamano hili kabisa itakuwa ni ya kwanza. Tumekuwa na kongamano zingine pale nyuma ambayo ilikuwa zinafanywa baada ya mwaka moja, lakini hii itakuwa ikifanywa baada ya miaka 2.
mpira unafika katikati ya uwanja, jezi nambari 17 tafuta mwenzake pale upande wa kulia wa uwanja, anang'ang'ana pale, jezi nambari 5 anamzuia pale, mpira unatoka nje, itakuwa ni throw ball,
Kwa hivyo sisi ni watu ya kwanza hii kaunti kuhost kongamano kama hili. Pili, tunataka kufurahia sana mambo ya ugatuzi.
unarushwa kuelekezwa upande wa Nyandarua.
Ugatuzi imetupatia faida kubwa kwa counties, kwamba gatuzi la Uasin Gishu hapo awali tulikuwa na mahospitali 60 peke yake, sasa tuko na hospitali 138.
Rusha pale, tafuta mwenzake, jezi nambari 10 IGRTC upande wa kushoto wa uwanja anatafuta nafasi pale, jezi nambari 1 Mili
Tumetengeneza barabara zetu, imetupatia nafasi sana kubwa kupatia mtu ule wa chini kuamua ni maendeleo gani wanahitaji, projects gani wanahitaji.
anakwenda pale, jezi nambari 9 ni hatari upande wa timu ya Nyandarua. IGRTC pale anapata nafasi nyingine tena.
Kwa hivyo devolution imefanya kazi.
Ile sasa ilikuwa chance ya kwanza kabisa upande wa IGRTC.
Leo tunataka tuangazie kwa hii conference the challenges ambayo tumepitia, mambo na mambo mazuri ambayo tumepitia, the gains and the pains. Kwa hivyo sisi kama Uasin Gishu tunafurahi sana kukaribisha wageni wengi mno, na tunaona sasa ni masaa 7 peke yake tangu tuanze ugatuzi, na unaona vile watu wamechangamkia.
Tuko hapa na timu kubwa ya ADAK, Anti-Doping Agency Kenya, wako hapo uwanjani na watakuwa wanatupatia ujumbe baadaye kuhusu vita vikali dhidi ya utumizi wa madawa za kusisimua misuli, kusisimua misuli, kusisimua misuli Ndugu yangu celebration pale Nyandarua pale upande wa kulia wa uwanja anatafuta upenyo, piga pale, lakini jezi nambari 5 pale defender wa IGRTC anang'ang'ana pale,
Na kwa hivyo leo tuko kwa kiwanja hii ya stadium ya Kipchoge, na hapa tunafanya mambo ya mchezo. Imetufurahisha sana. Tumekuwa na wakimbiaji wetu wa zamani wale walitupatia majina kubwa sana hapa. Hii ni County of Champions. Tumekuwa na wale walikimbia 70s, wale walikimbia 80s, 90s mpaka sasa, na ni watu ambao walitupatia sifa kubwa, walitutetea Kenya sifa kubwa sana.
referee anapuliza kipenga, anasema
Kule Arboretum kesho tuta unveil wall ya inaitwa the Wall of Fame. Wale wakimbiaji wote ambao majina yao yako juu wataenda kuonekana pale.
itakuwa ni free kick pale kuelekezwa upande wa Nyandarua. ADAK wako hapa uwanjani, watakuwa wanatujulisha vipi tunaweza sisi zote kushikana kupigana vita vikali dhidi ya utumizi wa madawa za kuongeza nguvu.
Hapa Uasin Gishu tuko sawa, security iko sawa, weather ni sawa, mahali pa kukaribisha wageni, hata mahoteli zote booming business sasa kwa hii kaunti iko juu. Wiki hii itakuwa safi sana
Hali hatari pale,
Gavana, unahisi namna gani kwamba kongamano hili la Devolution linafanyika katika wakati wa uongozi wako, na pengine tumeweza kuona pia kuna maziwa ambayo unawapea watoto?
ya pili
Hii ni baadhi ya mambo ambayo unajivunia?
mchezaji jezi nambari 8 anacheza la chanzo pale, ni Wanyandarua.
kabisa. Kwanza kwanza hii ni historia kwangu kwa sababu nitakuwa gavana wa kwanza kuhost kongamano hii baada ya miaka 2, na hapa tumeona faida ya ugatuzi.
Kuna mchezaji wa IGRTC anapata maumivu pale uwanjani. Naomba daktari wetu akimbie mbio sana pale uwanjani.
Watoto wangu wa chekechea sasa wamefaidika kwa kupata school milk program, watoto zaidi ya 40,000.
Kumbuka ni michezo ambayo imeandaliwa to the standard ya kwamba in case of any injuries watu wa first aid wako very quick.
Wale walimu wangu wa chekechea nimewandika kazi on permanent and pensionable terms. Pia kwa hiyo faida ya ugatuzi tumeona kwamba watoto retention iko juu, enrollment inaenda juu, kwa hivyo kuna faida kubwa sana.
Asante sana Councilor Jama kwa kuweza kupanga mambo haya. Shabiki mkubwa wa Chelsea huyu anavyowekwa kwenye uwanja,
Pia kwa mambo ya agriculture, for the first time wakulima wetu walipata mbolea mapema, na ukitembea kule mashinani, we are not just a town, we are also a farming county.
jamaa ambaye alivunja historia kwa kwenda kwa baiskeli kutoka Eldoret hadi Nairobi siku 3.
Kule mashinani kuna mahindi, kuna ngano, mambo yanaendelea vizuri.
Na bila shaka namuona waziri wetu wa michezo hapa nchini Mheshimiwa Ababu Namwamba
Asante sana Your Excellency. Tunaye waziri wa michezo Ababu Namwamba, anajiita the new sheriff in town.
anatazama mechi hii ya kufungua uwanja.
Ni nini unajivunia katika ugatuzi huu siku hii ya leo, kesho utakapofunguliwa naye Rais Daktari William Ruto?
Ni mechi tamu sana, pia ni mechi ya kwanza kabisa ndani ya uwanja wa Kipchoge Stadium.
Tunasherehekea miaka 10 ya ugatuzi tangu mwaka 2013 na tunajivunia kwamba maendeleo sasa yanawezekana kwenye pembe zote za taifa letu.
Tunatambua uwepo wake gavana wa Trans Nzoia His Excellency George Natembeya yuko hapo uwanjani. Asante sana gavana.
Ukisafiri kwenye taifa hili letu kutoka Todonyang kule Turkana, Mpaka Loitoktok kule Kajiado, uwe Budalangi kule Busia hadi Lamu, utapata kwamba ugatuzi umetuwezesha kueneza maendeleo kwenye pembe zote za taifa.
Anamuona mwenzangu chairman wa Para Volley Team hapa Uasin Gishu, Bwana Ochieng yuko uwanjani kuweza kushabikia mechi hii ya kwanza katika Final jezi ya kwanza kabisa hapa nchini inafanyika kwa mara ya kwanza ndani ya kaunti ya Uasin Gishu, kaunti namba 027.
Kwa hivyo bila shaka imedhihirika wazi ya kwamba ugatuzi ndio mfumo wa uongozi unaofaa taifa letu la Kenya, na bila shaka lazima tuunge ugatuzi mkono.
Hapa uwanjani tuko na viongozi wetu wote wa Uasin Gishu wakiongozwa na gavana Kinabambi almaarufu Koti Moja, vijana wanamuita Kajwang'
Na hata kwenye sekta ya michezo ninaamini ya kwamba tukiwekeza vya kutosha kwenye gatuzi zetu mbalimbali, bila shaka sekta hii itaimarika na itaweza kutoa nafasi za kazi kwa vijana wengi.
ama Koti Jamo.
Bora tu magavana na mabunge ya magatuzi, county assemblies, zihakikishe kwamba zinapotoa mgao wa bajeti zieke pesa za kutosha kwenye michezo na kwenye sanaa, kwa sababu vijana wengi wanaweza pata pato lao kwenye sekta hizo za michezo na sanaa.
Kumbuka mchezo mkali kabisa kati ya Nyandarua na IGRTC. Hadi wa sasa Nyandarua wana mabao 2 dhidi ya IGRTC ambao hawajapata lolote. Half time inafika, naona mashabiki wa Nyandarua wanapiga sherehe kule uwanjani. Pongezi sana kwa
Waziri, ukimalizia, uga huu ulikuwa na tetezi hapo mbeleni, lakini sasa umeng'aa, picha na taswira imebadilika.
mno. Mengi sasa kutengenezwa na IGRTC. First half Nyandarua 2,
Kung'aa kwa uga huu wa Kipchoge Keino ni dhihirisho wazi ya kwamba serikali yetu, serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, iko na nia, iko na uwezo na iko na kila uwezo wa kuhakikisha kwamba tunashughulikia sekta ya michezo.
IGRTC 0. Asante sana Cooperative Bank kwa kufika hapa uwanjani. KCB tunawatambua kwa pale na Seneti ya Kenya wako hapa, National Bank wako na sisi. Nakutomea mwenzangu, siko peke yangu hapa, kuletea matangazo live, niko mwenzangu Gerald Muka. Gerald Muka.
Kumbuka tulipoingia mamlakani tulipata karibu kila sekta imeoza, viwanja vilikuwa vimeoza, Kenya ilikuwa imepigwa marufuku na FIFA, lakini tumejitahidi kwanza kurejesha hadhi ya michezo.
Na asante sana mwenzangu, ni mechi ya kusisimua sana ambapo imefika half time na tunaona kwamba Nyandarua imeweza kuwapachika IGRTC mabao 2-0. Hivi sasa itakuwa ni mawaidha tu kuweza kujua, je, IGRTC wataweza kujipanga vipi kwa sababu ya second half ili kuweza kuimprove, waweze kupata mechi ambao ama wataweza kuibuka bao hata kama ni moja ama mawili.
Nimefurahi ya kwamba kwa muda mfupi zaidi tumeweza kurekebisha uwanja huu na sasa unaandaa mashindano haya, na nina imani ya kwamba tutaendelea kuimarisha uwanja huu pamoja na viwanja vingine, Nyayo, Kasarani na viwanja vingine vifikie viwango vya kimataifa.
Je, second half itaweza kuisha vipi? Nyandarua nao wataweza kujikakamua vipi kuweza kuendelea kushikilia ushindi huu, na itakapofika pale refari atakapopiga kipenga cha dakika ya 90 ndipo tutaweza kujua mbivu na mbichi ni yupi atakuwa ameweza kuwa mshindi wa mechi hii ya
Furaha yangu ni kwamba hata uga wa Nyayo ambao ulikuwa umepigwa marufuku na CAF sasa umeidhinishwa, na wikendi hii ijayo timu yetu ya Kakamega Homeboys watakutana na timu ya Al Hilal ya Libya pale kwenye uga wa Nyayo. So tuko sambamba.
Asante,
kwanza
Shukran.
asante sana. Huyo ni waziri wa michezo Ababu Namwamba, na vile niliweza kuarifu hapo awali ni kwamba siku hii ya leo imetengwa kwa michezo ambapo tunaweza kuona timu mbalimbali kutoka kaunti mbalimbali pia wako hapa kushiriki michezo hii ya kandanda na pia mbio.
ambayo ni mechi kati ya tatu ambazo zitaweza kuchezwa siku hii ya leo, ambapo ikiwa ni michezo kabla ya kongamano la ugatuzi. Kongamano hili linakuja kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Uasin Gishu, kaunti hii ikiongozwa na gavana John Bandi
Na tuko hapa Ange, tutakuwa tunakuarifu ni yapi ambayo yamejiri katika upande huu wa Eldoret, na kongamano litang'oa nanga hapo kesho.
na naibu wake Engineer Baroro.
Kwako studio, Swaleh.
Huyo ni John Wanyama kutoka Eldoret.